Sasa wewe ukachukua katika mawazo yako weupe kama pamba, basi ni kinyume. Weupe kama kitu kadhaa ni kinyume, weupe kama kadhaa. Kwa hiyo mala ainu ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutia moyo katika hadithul Qudsi, akasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimteremshia wahi mtume wake, kwa sababu katika hadithi ziko sampuli mbili, kuna hadithu nabawi na hadithu qudsi. Hadithu nabawi ni hadithi ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameitoa yeye mwenyewe binafsi, na hadithu qudsi ni hadithi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameipokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila hijabu wala bila wasila, ni amekaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuletea wahi. Kwa hiyo katika hadithu al-Qudsi Mtume Muhammad asema kwamba Mwenyezi Mungu alimwambia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uambie waja wangu, waambie wanadamu, waambie waja wangu wananikosea kwamba ya bana Adam, ewe mwanadamu, innaka ma da'awtani wa rajautani illa ghafartu laka ma qad kana minka wala ubali, kwamba ewe mwanadamu, kila ambaye kwamba ametokamana Adam, kaa ukijua ya kwamba ma da'autani, yale makosa ambayo utayafanya, hakuna siku utaamua upige goti chini unyoshe mikono uniombe, warajautani, na ukatarajia mimi nikusamehe madhambi yako, illa ghafartu laka ma qad kana minka wala ubali, isipokuwa mimi nitakusamehe yale makosa yote ambayo ulikuwa nayo, na wala sitajali, sitakuwa na hasara yoyote. Na ukiangalia kitabu hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa mpaka akaitoa kwa wafuasi wake, unapoisoma ni kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakukatiria wewe, kwa sababu ya ibna Adam, ewe mwanadamu, innaka ma da'awtani wa rajautani illa ghafartu laka ma qad kana minka wala ubali. Ukiangalia khitabu inakuja kwako, ewe mwanadamu, hakika yako wewe hutoniomba siku moja na kunitarajia mimi kwa yale makosa ambayo uliyafanya nikusamehe na kuhakikishia, illa ghafartu laka ma qad kana minka, nitakusamehe yale yote ambayo uliyafanya nyuma, yawe ni makubwa au ni madogo, usiwe na wasiwasi, maadamu umeniomba na kutarajia msamaha wangu, nitakusamehe na mimi sitojali, sitokuwekea kifundo katika maisha yako. Kisha Mwenyezi Mungu aendelea, ya ibna Adam lau balaghat dhunubuka anana as-samaa, lau madhambi yako yatakuwa ni mengi kiasi ya kwamba yatajaza ardhi mpaka yajaze mbingu, kilele cha mbingu, lakini wastaghfartani, kisha ukaniomba mimi msamaha, ghafartu laka, nitakusamehe. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, yale madhambi ambayo unayafanya pengine hajafika hata katikati ya mbingu, lakini Mwenyezi Mungu atoa tahqiqi ya kwamba lau balagha dhunubuka anana samaa, lau makosa yako wewe mwanadamu yatafikia upeo wa mbingu, thumma astaghfartani, kisha ukanitaka mimi msamaha, ghafartu laka, nitakusamehe wewe madhambi yako. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukoma, akaendelea kusema ya ibna Adama, ewe mwana wa Adam, lau ataitani biqurabi al-ardi khataya wa lam tushrik bi shay'an la ataituka biqurabiha maghfira, lau utanijia mimi mbele yangu na ujazo wa ardhi, upana wake na urefu wake, khataya, ujazo huu umejaa madhambi, hakuna jema hata moja, lakini katika makosa yako yote ambayo umefanya kwa ujazo huu hujawahi kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi na mimi siku hiyo ukiniomba msamaha, la atika biqurabiha maghfira, nitakujia wewe kwa mfano huo ambao kwamba umejaa madhambi, basi nitaujaza mfano wake msamaha wangu kusamehe wewe mja wangu. Sasa tuangalie maana ya istighfar. Tunajua maana ya maghfira, kwa sababu kuna maghfira na istighfar. Tunakwambia istaghfir la, mtake msamaha Mwenyezi Mungu. Ni nini al-istighfar? Ni mwanadamu kuenusha ulimi wake, kukiri kwamba ana makosa, akarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia astaghfirullah, manake ya Rabbi, nataka yale makosa.
Kwa sababu siku ya Kiyama ni yaumul fadhiha, ni siku ya fedheha. Yale makosa ambayo uliyafanya kwa siri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo amekustiri kwa hikma. Huenda siku moja ukafanya nini, ukarudi kwake kumwomba msamaha. Lakini unapoondoka katika dunia hukumuomba msamaha, siku ya Kiyama atakufedhehesha na yale yote uliyofanya. Kwa hiyo al-istighfar ni kumtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayastiri yale makosa yako yote ambayo uliyofanya, unayoyajua na ambayo umeyasahau, kwa sababu wanadamu tutafanya makosa mengi na mengi na mengi, mengine tumeyasahau, mpaka wakati mwingine tunakwambia siku fulani fanya kadhaa, sema la, sio mimi, labda nifananisha. Huu ni binadamu wote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia, ukiniomba msamaha, maana wewe mwenyewe umekiri, na kila mwenye kuomba msamaha ni maana kwamba amekiri amekosea. Kwa hiyo maadamu wewe mwenyewe umekiri na ulimi wako umetamka kwamba mimi nistiri makosa yako, basi na kuhakikishia siwezi kurudisha dua yako patupu. Ndio kaambiwa katika hikma ya mwanadamu baada ya kuswali alete istighfar mara tatu, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ni kwamba kuna madhambi ambayo kwamba mwanadamu huyafanya, na katika ile swala, unaposimama katika swala huwa wanaji rabbaka, wamnaji mola wako subhanahu wa ta'ala. Sasa suala ni kwamba ikiwa mimi nimesimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuanzia mwanzo wa sala yangu mpaka khitamu ya swala yangu sijafanya makosa yote, sijatukana, sijasema urongo, yote niliyosema ni mazuri. Inakuwaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia baada ya swala, kabla ya yote mletee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala istighfar mara tatu? Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ni sehemu ya kukosea. Unaweza kuwa katika swala, badala wewe umeelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini fikra zako hazipo, kwa sababu unapoelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatakana uelekee kwa vitu viwili, kwa moyo wako na kwa mwili wako. Na ikizidi sana kama mwili haupo, moyo wako uhudhurie zaidi. Kuhudhuria kimwili ni vipi? Umesimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa safu, mwili wako umehudhuria katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kuhudhuria ni moyo, uhudhurishe ile haiba ya Mwenyezi Mungu na adhama ya Mwenyezi Mungu, kwamba mimi hapa niliposimama si kisimamo kama visimamo vingine, nikisimama niko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapa niliposimama hapana hijabu baina yangu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila ambacho nakifanya, kila ambacho nakiwaza, kila ambacho nakihisi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaangalia dhahir. Ni kama tunaangaliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamwelezea shida zako, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza umekaa mbele ya Mwenyezi Mungu, na hii ndio kawaida ya binadamu. Unapokwenda kwa mkubwa yoyote kutaka msaada, basi lazima umwanzie kumsifu, umwanzie kumwomba mambo mazuri. Huwezi kwenda moja kwa moja kwambia bwana, nimekuja nataka msaada kadha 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 kadha. Yeye mwenyewe atakuona bwana, akili yako haifanyi kazi. Pengine anaweza kusaidia, lakini pia akaona ugumu, kwa sababu ndio tabia ya binadamu. Kwa hiyo unaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla hujaomba yako unaanza kusifu alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na hii iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ni khitabu inayotoka kwako katika moyo wako, uhakikishe imetoka katika moyo wako pahali panapostahili. Iyyaka na'budu, kwa sababu unaposema iyyaka na'budu ni maana unamkhatibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua yaliyo katika moyo wako, alimu sirri wa akhfa, anajua siri na yaliyofichika katika moyo wako. Kwa hiyo unaposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na katika moyo wako kuna urongo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshakijua. Kwanza huna heshima, umevunja adabu, unamdanganya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala duna alhijab, bila ya pazia. Uko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mwenyezi Mungu hasifiwi sifa za urongo kama watu wanaposifiwa watu wengine. Mtu atakuja ataka kitu akusifiwa kubali kwa sifa za urongo, baada ya kuwa ushaingia na boksi, unatoa unachotaka, unachotaka unampa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasifiwi kwa sifa za ghurur, za kudanganya. Kwa hiyo mwanadamu unapokuwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua yaliyomo katika moyo wako. Kwa hiyo al-istighfar, unaposema astaghfirullah, umaanishe qawlan wa fi'lan, kwa kusema na kwa kufanya. Kusema ni kwamba astaghfirullah, nataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fi'lan ni vipi? Ni kila jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Ukakatazika nalo. Hii ni kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaula. Mfano, ulikuwa na tabia ya mkono mrefu kuchukua vya watu. Mwezi huu wa Ramadhani umeacha, manake umemtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi'la, kwa kufanya. Manake mwezi huu umesema, unasema mwezi huu mtukufu siwezi kuiba. Sasa ikiwa umeweza kujizuia mwezi huu wa Ramadhani mzima, hukuweza kuchukua vya watu na umeishi siku 30 bila madhara yoyote, kwa nini siku zilizobakia katika umri wako usijizuie tena? Kisha baadaye ukawa astaghfirullah astaghfirullah. Ndio katika miongoni mwa dua za istighfar nakwambia astaghfirullah qawlan wa fi'lan hadiran wa ghaiban, na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale maneno ambayo niliyasema na mambo ambayo niliyafanya, tena hadiran, nikiwa na akili zangu, wa ghaiban, na ikiwa sina akili. Maana wakati mwingine unaweza kufanya mambo akili yako haipo, ukija kushtukizia kufanya makubwa, ukiambia bwana wewe fanya kadhaa, mimi kweli fanya mambo, naam wewe hadiran wa ghaiban, ikiwa akili ipo na ikiwa sipo, lailan wa nahara, usiku na mchana, makubwa kwa madogo, yote ambayo nimefanya ya Rabbi, wewe unajua, sisi mengine tumeyasahau, lakini astaghfirullah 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 astaghfirullah. Na ndio kumi hili la pili. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, yale makosa ambayo umeyafanya unajua wewe mwenyewe, ni siri yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na narejelea kusema hakuna mwanadamu kamili wa daima na hakuna muovu wa daima. Sote tuko sawasawa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yule ambaye anainua mkono mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema ya Rabbi ya Rabbi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huitikia zaidi. Kama kuna kisa kimoja cha watu wema, alikaa akaelezea watu wake, akamwambia hakika kuna watu wawili ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanamstaajabisha. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye anamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtu wa pili ni mtu ambaye anamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia huyu mtu wa kwanza ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamnadi sana, hamuiti sana, wala hamuhitaji sana. Na sio kwa maana kwamba hamuhitaji, hana haja na yeye, hapana. Kuna tofauti, tutakuja kujua baadaye. Huyu anamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni maana ya kwamba ameshaingia katika himaya yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana wasiwasi na yeye, ameingia katika himaya yake na yuko katika ulinzi wake. Kuna yule ambaye yuko nje ya himaya yake, ambaye ni asi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuonea huruma. Kwa hiyo kati ya hawa watu wawili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haipiti siku bila kumnadi, akisema kwamba ya abdi ta'ala indi, ya abdi ta'ala indi, ewe mja wangu nakuita njoo kwangu, sio na wasiwasi. Hiyo njia ambayo unaifuata sio njia ya sawa, ni ya kwangu. Ndio yule mmoja akajiuliza, mali almutiina la yad'uhum Allah wa ma a'jaba lil'usati yunadihim rabbuhum bilutfi. Nastaajabu kwa wale wanaomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yunadihim bilutfi, Mwenyezi Mungu yawaita kwa upole sana, enyi waja wangu. Ukiangalia katika Qur'an, wama gharraka bi rabbika alkarim, ni mambo gani ambayo kwamba yanakughuri wewe mpaka unaacha njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha unapata njia ambayo kwamba si sawa, na wakati Mola wako ni karimu, amekupa kila kitu, macho amekupa bure, afya amekupa bure, kila unachokihitaji katika ulimwengu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusafirishia. Ma gharraka bi rabbika alkarim, ni jambo gani ambalo kwamba limekughuri wewe ukamwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaenda kwa ambaye hana manufaa katika maisha yako wala hana manufaa katika dunia yako wala akhera yako. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yunadina bilutfi wa yaqul lana wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Kwa hiyo turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila ambalo tumelifanya usiwe na wasiwasi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii an-nahar wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii al-layl. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hunyoosha mikono yake wakati wa usiku akisubiri msamaha wa wale waliofanya makosa mchana, kwa sababu wanadamu wanamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lailan wa nahara, usiku na mchana, na maasi yanatofautiana yao yatakapokuwa, maadamu ni maasi maasi, mchana na usiku. Kwa hiyo wale walimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mchana, Mwenyezi Mungu amefungua mlango wake usiku, ananyosha mkono. Wako wapi wanaotaka msamaha wasamehe? Wako wapi wanaotaka msamaha wasamehe? Mpaka inafika alfajiri. Ikifika alfajiri, Mwenyezi Mungu hakunji Amenyoosha mkono wake anasubiri wewe utamke ya Rabbi ighfirli, ya Rabbi ighfirli. Wataka nafasi gani tena baada ya hii, ndugu yangu Muislamu? Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungua milango yake ya maghfira mchana na usiku. Ukifanya makosa usiku, mchana mlango wake uko wazi. Ukifanya makosa mchana, usiku mlango wake uko wazi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujipinde, tuelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi wa rahma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha huruma, na baada ya huruma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sitiri aibu zetu zote ambazo tumezifanya katika dunia hii, na kesho akhera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe salama na amani, asitiri aibu zetu, asitupe fedheha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu na mbele ya khalaiq subhanallah, kwa sababu madhambi yana mizara yake, na siku ya Kiyama kuna fadhiha yake. Kuna watu ambao katika dunia ukiangalia katika nadharia zao ni wema, wanapokuwa mbele za watu ni wema, lakini wanapokuwa wako peke yao mengi mazito wanayofanya. Kwa hiyo yote haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayafichiki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa mbele yetu utakuwa wewe ni mwema, unanyenyekea, unasoma Qur'an na swali, lakini ukiwa khalwa ni siri yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hatukwambii wewe ni asi, hatukwambii wewe ni mkosa. Kuna anayekosea dhahira ayana bayana, kila mmoja anajua huyu ni asi, anafanya makosa ayana bayana, na kuna ambaye anafanya makosa sirran, kwa siri, hakuna anayejua. Wote ni waja wa Mwenyezi Mungu na wote ni wakosa. Kwa hiyo huyu anayefanya makosa ayana bayana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamnadi na kumwita kwa lutfi, na yule ambaye anafanya makosa sirran lailan, anafanya makosa kwa siri tena kwenye giza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauita, anatuita. Kwa hiyo tukimbilie msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla haujatuacha, kwa sababu anayekuita usikatae mwito wake, na anayetuita ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa swali ni kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu ametuita tukakataa kwenda kwake, kwa nani tukienda kwake tutafaidika? Na katika Uislamu tutaona hoja kwamba Muislamu hata kama shekhe namna gani hawezi kumsamehe mtu, kwa sababu nafasi ya msamaha ni ya Mwenyezi Mungu, tofauti na ndugu zetu. Anakwenda kwa kiongozi wake mkubwa aliozidi na cheo katika ile sehemu yao, anakwenda kwa msamaha, baba nisamehe, baba kadha kadha, nafanya kadha kadha. Katika Uislamu nafasi hiyo hakuna, ni wewe siri yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yule unayemwendea pia ana yake mazito ambayo anataka asamehewe, na yeye hana nafasi ya kusamehe mtu. Kwa hiyo tumwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusimkimbie na tuite kwa lutfu. Kama tutamkimbia leo, kesho siku ya Kiyama atatupa mgongo. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa mgongo, nani atakayekuangalia mpaka maangalizi yake akusaidie? ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصل اللهم وسلم على سيدنا.